Waihiga hakuwa jina tajika wala kujulikana katika siasa za Kenya.
Tumekubali vile tunaelewa, unasema watu wa kila pamoja, Agano inakuwa sealed vizuri. So hii ni chakula.
Haya, tuongoze hapa.
Lakini baada ya kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwania urais, Mwaure amepata kuangaziwa katika vyombo vya habari na kufahamika zaidi. Mwanasheria na mtaalamu katika masuala ya upatanishi, Mwaure amejitokeza kama mwaniaji jasiri katika ahadi zake za kutatua matatizo yanayoikumba nchi.
Hii wote wanaambia uongo, uongo, uongo. Hawatabadilisha Kenya, hawataipeleka mbele. It is time to rethink. We have come out. This is the right time. Sisi ndio viongozi wale mlikuwa mnagoja.
David Mwaure Waihiga alizaliwa humu nchini. Mwaure alijiunga na shule ya msingi na ya sekondari za mashinani. Baada ya kukamilisha shule ya upili, alihitimu kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alisomea sheria. Alikamilisha masomo yake ya chuo kikuu na kuhitimu mwaka wa 1981 akiwa na shahada ya sheria. Mwaure ni wakili na pia mcha Mungu. Mwaure ana zaidi ya miaka 35 ya kitaaluma na ya utekelezaji wa sheria. Ametumia utaalamu wake wa sheria kuwa mpatanishi na kamishna wa viapo, katibu wa umma. Isitoshe, alikuwa mshauri mwandamizi nchini Kenya, cheo cha juu cha taaluma ya sheria. Mnamo mwaka wa 2006, Mwaure alianzisha chama cha Agano. Chama hiki kilinuiwa kutetea mabadiliko makubwa ya Kenya kuwa maendeleo ya kitaifa yawe ya kisasa, uongozi wa mtumishi wa maono, uadilifu, haki, utaalamu na ubora. Hata hivyo, chama hicho cha Agano hakikuwa na mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka wa 2007. Katika mwaka wa 2011, Mwaure aligombea kiti cha ubunge cha Kamukunji kupitia chama chake cha Agano. Hata hivyo, kiti hicho kilisalia wazi baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu ya Kenya iliyobatilisha uchaguzi wa mbunge Simon Mbugua kwa tuhuma za kutokuwa na uwazi wakati wa uchaguzi. Hata hivyo, Mwaure alipoteza uchaguzi huo mdogo wa mwaka wa 2011. Kabla ya uchaguzi mdogo wa 2011, Mwaure alikuwa ametangaza nia yake ya kugombea urais wa Kenya wakati uchaguzi wa mwaka wa 2013. Hatimaye Mwaure bila kuwa jaji wa Mahakama Kuu nchini Kenya na kuhojiwa na Tume ya Utumishi wa Mahakama. Hata hivyo, Tume ya Utumishi wa Mahakama haikumpa nafasi hiyo. Isitoshe, aliomba kuwa hakimu mkuu wa mahakama ya mwaka wa 2021, chama chake cha Agano kilimuidhinisha kugombea kiti cha ugavana Nairobi baada ya aliyekuwa gavana Mike Mbuvi Sonko kung'atuliwa uongozini. Hata hivyo, kinyang'anyiro hicho hakikufika debeni baada ya kesi hiyo kusalia mahakamani kwa miezi kadhaa. Mwaka wa 2022, Mwaure alitangaza nia yake ya kugombea urais wa Kenya kwa mara ya pili. Chama chake cha Agano kilimuidhinisha kupeperusha bendera ya chama hicho katika kinyang'anyiro cha urais. Mnamo Juni mwaka wa 2022, tume ya uchaguzi IEBC ilimpa Mwaure idhini ya kuwania urais kupitia chama cha Agano, mgombea mwenza akiwa ni Ruth Mutua.
And my running mate and I are asking, why don't you try us? You can even just try. Why don't you try something different? There are many things you've done differently.
Mwaure ana mke wake anayefahamika kama Ann Ngibuini Mwaure. Ana watoto watatu ambao ni Waihiga Mwaure, mwenda zake Gathoni Mwaura na Ngibuini Mwaura.
Haya.
Mwaniaji urais katika chama cha Agano David Mwaure ambaye